Kitu ambacho alichonifanyia Jay Dollar isitokatu nikasahau.
Ndio. Ndio.
Na kama interview, kama kuna ndugu yake, rafiki yake, apeleke taarifa hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitu ambacho alichonifanyia mimi Mondi wa Kempo, Everything Lion,
Ndio. Ndio.
Lion King, Simba, sito nikasahau.
Ndio. Ndio. Au sio?
Ndio.
Kwani aliweza kufanya kitu gani Jay Dollar?
Ah bro, Jay Dollar ni wa kunivua nguo.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Okay, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media, nikiwa hapa ni mji sana wa Headquarters, KA mtoto Kongo, bila kusahau nyuma kamera nipo na Boni. Of course kwa leo kwa screen ya Benety Media nipo na Mondi wa Kempo, na siku leo tunapiga naye mastori kama hivi sasa ni kuhusiana na swala ambaye anaweza kuposti mara nyingi posti anaweza kumtusi Jay Dollar, na tunataka tujue kisa cha kuposti hivyo nini, na tujue je, kabla ya kuanza kuwa Mondi wa Kempo alikuwa nani, au sio bana? Kaa nami ili uweze kupata vitu vizuri kupitia channel ya Benety Media, ili uweze kupata vingi kupitia channel yetu. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata vitu vizuri kupitia channel yetu ya Benety Media. Niaje?
Safi.
Mzima?
Mzima kabisa.
Mama anasemaje?
Ah, yapo.
Unyama?
Unyama mwingi.
Naona umeweza kupoa sana, shida nini?
Ah, hakuna shida.
Hakuna shida.
Upweke tu.
Upoe kitu.
Yeah.
Au sio?
Ah, hujui. La masimba, la masimba.
Dangote.
Dangote.
Asante sana. Na siku ya leo umeanzaje kwa upande wako?
Ah, imeanza na vibe kidogo.
Ya, okay, pengine tungelipenda tujue siku ya leo umeanzaje kwa upande wako.
Ah, na vibe kidogo ila so kwa vibe nyingi.
Ndio.
Ndio.
Au sio? Ya, tungetegemea tukute studio lakini tumeweza kukuta kitaani.
Au si?
Vipi, hujaingia kwenye studio au hujaandaa kitu chochote kuhusiana na mwimbo wako?
Ah, kwenye nyimbo mimi hapa na nyimbo zaidi ya 9.
Ndio.
Na nyimbo hizo zote ni hit, yani zinaitwa Everything Lion. Yani ni nyimbo hit.
Au sio? Ndio.
So hit unavyosikia kama hizi nyimbo za wakina Jay Dollar, wakina Nyago, amna zile ni takataka.
Ndio.
Za kwangu mimi ni hit.
Au sio?
So hit hii wanasema it no hit song.
Ndio, okay.
Oh.
Tuachane na huko, tutafika huko, au sio? Hebu tufanye mambo yetu kwanza, au sio? Ya, hivi tungependa tujue jina la Mondi wa Kempo lilitokana nini?
Jina la Mondi wa Kempo
Ndio, unakuwa unaangalia kamera, unakuwa unakuona.
okay, hili jina nilipangwa kupitia mashabiki zangu.
Ya. Ndio.
Huwa muonekano wangu na vitu ambavyo nilikuwa nikifanya.
Ndio.
Kwa sababu eti bwana huyu jamaa mambo yake yote huwa anafanya huwa yanaendana na Mondi.
Na Mondi. Ndio.
Ndio wakaanza kuniita ni Mondi mtani kwetu, pia na mashabiki zangu wengine wa mbali kwenye akaunti zangu za Facebook, Twitter, Instagram, kwenye comment pale tie Mondi Mondi, nikaona isiwe shida, acha nijipachike ni jina la Mondi.
Ndio. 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 Au sio?
Hadi paka nikajipachika jina la Mondi nikaitwa Mondi wa Kempo.
Ndio.
Kwa sababu mwanzo nilikuwa naitwa Mondi G wa Kempo, nikaona hamna, acha nifute ile G niache tu Mondi wa Kempo.
Ndio. Mondi wa Kempo, ndio.
Okay.
Okay, pengine tungeeleza tujue ya kabla ya kuwa Mondi wa Kempo ulikuwa unaitwa nani?
Mimi hapa jina langu halisi nadhani watu wengi nilifahamu wanaofuatilia kazi zangu za muziki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio naitwa Amsikimani.
Amsikimani.
Mani kabisa.
Au sio? Ndio jina ambalo umeweza kupakichwa na wazazi wako.
Ndio.
Au sio? Nakubali sana. Ya vipi hivi una muda gani kwenye muziki?
Muziki miezi 9.
Ndio. Una miezi 9.
Ndio.
Ya okay, pengine tungeeleza tujue, na kwa sababu wewe ni mmojawapo wa wasanii ambao bado mpo chini sana kiwango na unategemea siku moja uwe juu zaidi kama wengine. Ya hivi unapendelea msanii gani hapa kwetu Kempo?
Hapa kwetu Kempo.
Yeah.
Hapa mimi nani kwa upande wangu siwezi sawa, mimi hapa kwa upande wangu mimi hapa kwetu Kempo siwezi nikampendelea msanii yoyote.
Ndio. Au sio?
Hakuna yoyote kabisa. Au niseme yani kwa upande wangu nione afadhali, lakini sijapendelea msanii.
Ndio.
Maana wote naona kama ni takataka tupa takataka tu.
Au sio?
Ndio.
Nakubali sana.
Okay.
Ya baada ya kuwa unaitwa Mondi G, umeweza kufaidika nini haswa kwenye maisha yako?
Mondi. Aso, nakwambia umaarufu ndo hela.
Ndio.
Umaarufu nilionao sasa hivi kwa mwezi naingiza milioni 9.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Hapo upo sawa sana. Upo good kabisa. Kwa mwezi unaingiza milioni 2.
9.5 mwezi huo, yani ni everything God Lion Book.
Milioni 9.5. Ndio.
Yani kwa wiki moja.
Au sio? Ndio.
I say bado hiyo ni hela ya marupurupu.
Ndio.
Hela ya ho, yani ni Lion King.
Ndio.
Yani ni mshangao bro.
Au sio?
Ndio.
Asio, na muonekano wako unafanania kweli Mondi. Hongera zako.
Hey, haujui. La masumba la masumba. Hey, Dangote.
Dangote.
Ndio hivyo.
Unakuwa na wacheki mashabiki zako unakuona. Of course ni kwamba tungependa tujue na baada ya kuwa msanii ama baada ya kuwa maarufu unapata kitu gani hasa kwenye maarufu wako?
Umaarufu kama nilivyokuambia zamani hapo kwenye umaarufu wangu napata hela bro, hakuna kitu ambacho mtu anacho.
Ndio.
Yani mimi hapa nishapata umaarufu. Yani watu wengi wanakimbilia umaarufu ili wapate money.
Ndio.
Ndio maana nikajiita Amsikimani.
Ndio.
Mondi wa wapi? Wa Kempu.
Ndio.
Ndio hivyo.
Okay, bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media? Anaongea hapa ni Mjiso na Mtkotis aka Mtoto Kongo, kama jinsi unavyomuona kwa screen ya Benety Media na kusogezea Mondi wa Kempo na jinsi unavyoweza kumsikiliza na kwamba ni mtu mmoja wapo wasanii hapa kwetu Kempo ambaye anaweza kuingiza milioni 9 kwa mwezi, au sio? Na siku leo tunataka tupigane ma story mawili matatu ya Mondi wa Kempo. Of course tungependa tujue, maana tunaona posti zako nyingi na ni mitandaoni ya kijamii ya kwamba Jay Dollar ni msanii mmoja wapo ambaye bado sana kwenye mziki. Wewe hilo unalichukuliaje hilo kitu?
Jay Dollar ni msanii bado sana, ila ana yani kwa ile level yake anayoenda atakuja kuwa msanii.
Ndio. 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 Ndio.
Kama hawa wenu wakina ndo mnawaita wakina Nyago, sijui wakina Follow, ila kwangu bado ni
Ndio. Vijukuu.
vichukuu tu.
Au sio?
Ndio
Ya, kwa tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii Jay Dollar inasanikika kwamba wimbo wake umeweza kufutiwa kwenye mitandao ya kijamii. Hilo umeweza kulichukuliaje wewe kama wewe?
hilo kwanza ni jambo linalo sikitisha sana kwa upande wa Jay Dollar, ila kwa upande mwingine kitu ambacho alichonifanyia Jay Dollar isitokatu nikasahau.
Ndio. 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 Ndio.
Na kama interview, kama kuna ndugu yake, rafiki yake, apeleke taarifa hii, kitu ambacho alichonifanyia mimi Mondi wa Kempu, Everything Lion,
Ndio. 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 Ndio.
Lion King Simba, sito nikasahau.
Ndio. Ndio. Au sio?
Ndio.
Kwani aliweza kufanya kitu gani Jay Dollar?
Ah bro, Jay Dollar ni wa kunivua nguo.
Du.
Nguo kisa demu.
Du. Kwa Jay Dollar ameweza kuvua nguo kisa mwanamke.
Amenivua nguo bro, nikiwa na mashabiki zangu, kanivua nguo kisa demu, alafu demu mwenyewe ndugu yangu ni sister yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio hivyo.
Du. Ya, baada ya kufanyizia hicho kitu, wewe kama wewe umejisikiaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu ninaona ni kitu cha kupita tu, nikafungia kwa sababu nani, sisi sote ni wanaume, so sisi ni wanaume, hatuna tabia za kike, sijui eti mambo yaka, lakini kwenye kazi yangu, kwenye kazi yake ya muziki huwa na msupport kidogo.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio.
Kwa kipindi ambacho ameweza kuvua nguo na imeweza na kifupi ni kwamba na Jay Dollar ni mmoja wapo wasanii ambao bado ni wageni hapa kwetu Kempo.
Sawa.
Vipi, ana muda gani akakufanyizia hilo tukio?
Hilo tukio ilikuwa mwaka wa 2017.
Ndio.
Maana Jay Dollar so mtu wa huko sijui eti nani
Ndio. Kazali.
kazaliwa huko.
Ndio.
Jay Dollar kazaliwa kambini hapa.
Ndio.
Na sisi wote tulikuwa tunaishi pamoja.
Ndio.
Yaani kwetu hapa kwao hapa kwetu ni wanaita nani klasi ya 10 kwa Kiingereza, class ya 10 kwao ya 9.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi nao tulikuwa ni jirani.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo akaweza kufanyizia hilo tukio.
Yani hilo tukio
Ndio.
sitaki hata kulisikia.
Ndio.
Maana ni kwa akili zangu.
Ndio.
I say
Okay, baada ya hilo tukio kutokea, kipi hasa ambacho kiliweza kutokea pande mbili, pande ya Jay Dollar na pande wako?
ni beef.
Ni bifu.
Ni beef kabisa.
Au sio?
Na kwa sasa unamwandalia kitu gani haswa Jay Dollar?
Jay Dollar namwandalia bonge la kombora.
Ndio. Au sio?
Ndio.
Lakini Jay Dollar kwenye interview zake bado hajatuambia kuhusiana hilo swala, ni mara ya kwanza kutoka kwako. Ndio.
Hayo ni mambo yangu, kwa sababu mimi namwambia mimi namwandalia kombora.
Ndio.
Na ila labda nijiandae kivyake.
Ndio. Okay, pengine tutegemee kitu gani kutoka kwako? Ndio.
Kwangu mtarajie wimbo kutoka tarehe 4.
Ndio. Ndio.
Tarehe 4 mwezi wa 4, lakini
Au sio? Na mwezi wa 4. Na inalenga nini haswa wimbo wako?
wimbo wangu kama nilivyowaambia, wimbo wangu unalenga kumuhusu Jay Dollar kwa kunizalilisha, ni kwa kunivua nguo.
Ndio. Au sio? Ndio. Kwa kitu cha Jay Dollar kuvua nguo umeweza kujisikia vibaya na kumwandalia ngoma, si ndio?
Ndio hivyo.
Au sio? Nakwambia Jay Dollar huko ambako uliko ndugu yangu umepata shida. Nakwambia Mondi wa Kempo ni hatari sana, na unasema kwamba wasanii hapa kwetu Kempo hawana ile mvuto ya kukufikia. Kivipi yani? Hatujajua, maana tukiangalia Nyago Meni ndo mmojawapo ambaye yupo zaidi kwa wasanii. Wewe ile kitu unalichukuliaje na unasema kwamba mbona nini Nyago Man bado hajakufikia kiaje haswa?
Yaani kifedha, kiuchawi
Ndio. Ndio.
hakuna.
Au sio?
Hakuna kabisa.
Okay, pengine tungeeleza tujue kwenye ngoma zako waga unagharimia kiasi gani?
Kwenye ngoma zangu huwa na gharimu milioni 20.
Du.
Kwa sababu nyimbo zangu baba,
Ndio.
nyimbo zangu yani toka sasa hivi nyie mnao nifuatilia.
Ndio. Ndio.
Yani kama unasema sasa hivi, ingia YouTube andika Amsikimani uone nyimbo zangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nyimbo yangu ambayo nilikwambia nitatoa tarehe 4 mwezi wa 4 ni nyimbo ambayo itashika iti kambini.
Du, unajiamini sana.
Mimi hapa sio ni kujiamini, mimi hapa hiyo ni nyimbo kali.
Wimbo kali.
Kali sana.
Au sio?
Hiyo nyimbo hata ni hiyo bro ni nyimbo kali sana.
Okay. Yeah, okay. Asante sana. Pengine tungependa tujue ama utupatie hata nusu ya challenge wa wimbo wako ambao unaweza kuiandaa. Wapatie mashabiki zako wapate tu kionjo cha wimbo ambao unaoandaa, au sio?
Okay. Sikia kitu hicho bro.
Tupe kitu hapo.
Mungu kaniumba si wa kupata si wa kukosa, japo ugumu wa maisha mina aso usiku kucha, kutwa natafuta riziki, furaha yangu kwangu mbona sitopatikana, shukrani kubwa kwa Baba Mola, kilio changu wamekisikia, mina mshukuru Mungu kwa mengi anayomenipamia, ila kanizidishia milango fumbu, kwenye tabu sitopatikana, ila nimesharizika na maisha ya na maisha nimesharizika.
Umetisha sana.
So tu kutisha, yani mimi nani natisha kweli.
Unatisha kweli. Na hiyo ngoma inawatishia, yani itafunga mwaka.
Yani itafunga mwaka, yani nikilipost nakwambia itaikaa on trend
Ndio. Au sio?
mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Ndio.
Unajiamini sana ndugu yangu, eh? Ama tungependa.
So tu kuna ni kujiamini.
Ndio.
Simba la Simba Dangote.
Bwana anaongea pani mchiso nami, na kama jinsi unavyoweza kutuona nipo na Mondi wa Kempo la Masimba la Simba Dangote, na kama jinsi anavyoweza kujisifia hapa, pengine tungeweza tujue bro, of course kwamba unajidai kwamba ni mmoja wapo wa wasanii ambao wanaingiza fedha sana, na tungependa tujue na vipi kwenye muonekano wako unazingatia nini hasa?
Kwa muonekano wangu
Ndio.
mimi hapana, ni kwa muonekano wangu ni mwili wangu wenyewe ni wa kistar.
Ndio.
Yani ukiniona, yani umemuona star.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna nini, tukienda kwa muonekano huwa muonekano nao ni wa kiustar pia.
Ndio. Au sio?
Okay.
Kwa wasanii gani yupi hapo kwetu Kempo ambao waga azingatii muonekano?
Follow.
Paul Bugatti.
Yani namtusi ni kumamaki kweli.
Du.
Nyago huwa anataingia kwenye ustar, ila na mtusi ni kumamake pia.
Ndio. Au sio?
Ndio.
Kwa mara nyingi ni hatari ase ambao hapo nyuma kamera mtaweza ku comment hapo chini na kama jinsi nani Mondi wa Kempo anavyozidi kuwazungumzia wasanii wetu hapo wa Kempo. Ya nikizani utaweza kuwasikia. Okay, vipi una neno la mwisho la kuambia mashabiki zako? Ndio.
Neno la mwisho la kuambia wazidi kufuatilia Benety Media na pia wazidi kunifuatilia kufuatana na kazi zangu, kwa sababu mimi hapa Mondi wa Kempu nikiingia kwenye interview huwa sifanyi kitu chachu, huwa nafanya kitu kina ladha ndani yake.
Ndio. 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 Ndio.
Yani ni everything one lion it, yani una enjoy na kazi zangu. Ila msisahau kusubscribe Benety TV ili muwe wa kwanza kupata taarifa hizi na muwe wa kwanza tena kupata taarifa za Mondi wa Kempu.
Ndio. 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 Mondi wa Kempo. Asio.
Okay.
Okay, thank you. My name is Jason Ahmed Kote KI mtoto Kongo, bila kusahau nyuma kamera nilikuwa na Boni. Of course, kwa leo kwa screen ya Benety Media nilikuweza kusogezea Mondi wa Kempo, na kwa leo tunaenda kupiga naye story ya kama umeweza kumsikia ndugu yetu hapa, ni mmoja wapo wasanii ambao wanapata kipato kwa mwezi, wanaingiza ya milioni 9 kwa mwezi na wanazingatia somo muonekano, na kama jinsi alivyoweza kusema kwamba kuhusiana na wasanii, baadhi ya wasanii ambao waga wazingatie muonekano, wazingatie muonekano, sio? Focus, subscribe, share na comment ili wa kwanza kupata vitu vizuri kupitia channel yetu ya Benety Media. Thank you.
Sawa, subiri kwanza. Kaa hapo hapo.
Picha.
Kaa tu hapo hapo. Kaa hivi kuna kamera. Ile nafasi ya kumuuliza nini ya kuambia Benety, mashabiki zako wa Benety Media, maana kamera ilitingizika sana huko. Kaa. Twende action.
Okay, una kipi cha kuambia mashabiki zako na mashabiki?
Sana. Mkiwa yeah, wakati ndio kwa shika for action. Twende.
Okay, una kipi cha kuambia mashabiki zako na mashabiki wa Benety Media?
Mimi hapa cha kuwaambia mashabiki zangu na mashabiki wa Benety Media, cha kwanza
Ndio. Ndio.
wasisahau kusubscribers.
Ndio.
Yani hapo chini hapo kuna kitufe ambacho kimeandikwa subscribers. Yani usiondoke bila ku subscribers, na msikose kunifuatilia kazi zangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mondi wa Kempu Amskimani, huwa nikiachia kazi zangu huwa zina utamu ndani yake, zina ladha ya utamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Everything lion. Ila msisahau ku subscribers Benety Media.
Thank you.
Okay, bye bye.
Okay. Is my name Jason Ahmed Kotas I mtoto Kongo, bila kusahau nyuma kamera nilikuwa na Boni. Of course, kwa leo kwa screen ya Benety Media nimeweza kusogezea Mondi wa Kempo MC Mani, na ni mmoja wapo wasanii ambao anaingiza kipato cha karibuni milioni 9 kwa mwezi, na ni msanii mmoja wapo ambaye anazingatia muonekano of course, na ameweza kuambia mashabiki muweze kumfuatilia, na baadhi ya wasanii ambao waga wazingatie muonekano waweze kuzingatia muonekano. Ulikuwa nami, focus, subscribe, share, comment ili uwe wa kwanza kupata vitu vizuri kupitia channel yetu ya Benety Media. Thank you.